Na mtazamaji wa Ayoma Media, tupo katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere. Nyuma yangu tunalishuhudia basi la Simba Sports likiwa linawasili hapa katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa kuianza safari yao ya kuelekea kule nchini Uganda, ambapo wanakwenda kwenye mchezo wao mwingine tena wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye kundi C. Hapo unalitazama basi la Simba likiwasili hapa katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa, na safari hiyo inaanzia hapa kuelekea kule nchini Uganda kuwakabili Vipers katika kundi lao, na hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi ambapo mnyama Simba anashiriki huko. Tutashuhudia hapa baadhi ya viongozi mbalimbali wa klabu ya Simba pamoja na wachezaji wakiwasili hapa, lakini pia tutapata wasaa pengine wa kuzungumza pia na baadhi tu ya viongozi ambao watakuwa wamefika hapa. Lakini kwa sasa hili ndilo basi la Simba ambalo limebeba viongozi wa Simba. Tunamshuhudia Patrick Rweyemamu, meneja wa kikosi cha Simba huyu akiwasili hapa katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa kuianza safari hii kuelekea kule nchini Uganda kwenye mchezo dhidi ya Vipers. Lakini pia tutashuhudia viongozi wengine wakiwemo kocha mkuu wa Simba, lakini pia tutashuhudia baadhi ya viongozi hapa. Tunamshuhudia kwa mbali kocha Robertinho akishuka naye hapa, lakini pia kocha msaidizi naye yuko hapa. Kocha mkuu ni Robertinho, yuko hapa kwa ajili tu ya kuianza safari na kikosi hichi. Nikukumbushe tu Robertinho alishawahi kuwa kocha wa kikosi cha Vipers. Kocha mwingine naye Juma Mgunda Guardiola Mnene na yuko hapa kwa ajili ya kuianza safari hii ya kuelekea kule nchini Uganda kwenye mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa kifupi tu, hao waliotangulia kushuka ni wale ambao wapo kwenye benchi la ufundi la Simba Sport, madaktari wa timu, makocha wote ambapo wako watatu, Juma Mgunda, Robertinho na yule ambaye ni msaidizi, wote wako hapa. Tunashuhudia kikosi hichi. Tumeambiwa kuna kikosi cha wachezaji 24 ambao wanasafiri, magolikipa watatu akiwemo Aishi Salum Manula, yupo Beno Kakolanya pamoja na Ali Salum. Lakini kwa sasa hili ni benchi la ufundi la Simba likiongozwa na kocha mkuu Robertinho.
Too much.
Na mtazamaji wa Ayoma Media, tupo katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere. Nyuma yangu tunalishuhudia basi la Simba Sports likiwa linawasili hapa katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa kuianza safari yao ya kuelekea kule nchini Uganda, ambapo wanakwenda kwenye mchezo wao mwingine tena wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye kundi C. Hapo unalitazama basi la Simba likiwasili hapa katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa, na safari hiyo inaanzia hapa kuelekea kule nchini Uganda kuwakabili Vipers katika kundi lao, na hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi ambapo mnyama Simba anashiriki huko. Tutashuhudia hapa baadhi ya viongozi mbalimbali wa klabu ya Simba pamoja na wachezaji wakiwasili hapa, lakini pia tutapata wasaa pengine wa kuzungumza pia na baadhi tu ya viongozi ambao watakuwa wamefika hapa. Lakini kwa sasa hili ndilo basi la Simba ambalo limebeba viongozi wa Simba. Tunamshuhudia Patrick Rweyemamu, meneja wa kikosi cha Simba huyu akiwasili hapa katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa kuianza safari hii kuelekea kule nchini Uganda kwenye mchezo dhidi ya Vipers. Lakini pia tutashuhudia viongozi wengine wakiwemo kocha mkuu wa Simba, lakini pia tutashuhudia baadhi ya viongozi hapa. Tunamshuhudia kwa mbali kocha Robertinho akishuka naye hapa, lakini pia kocha msaidizi naye yuko hapa. Kocha mkuu ni Robertinho, yuko hapa kwa ajili tu ya kuianza safari na kikosi hichi. Nikukumbushe tu Robertinho alishawahi kuwa kocha wa kikosi cha Vipers. Kocha mwingine naye Juma Mgunda Guardiola Mnene na yuko hapa kwa ajili ya kuianza safari hii ya kuelekea kule nchini Uganda kwenye mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa kifupi tu, hao waliotangulia kushuka ni wale ambao wapo kwenye benchi la ufundi la Simba Sport, madaktari wa timu, Makocha wote ambapo wako watatu, Juma Mgunda, Robertinho na yule ambaye ni msaidizi, wote wako hapa. Tunashuhudia kikosi hichi. Tumeambiwa kuna kikosi cha wachezaji 24 ambao wanasafiri, magolikipa watatu akiwemo Aishi Salum Manula, yupo Beno Kakolanya pamoja na Ali Salum. Lakini kwa sasa hili ni benchi la ufundi la Simba likiongozwa na kocha mkuu Robertinho.
My club Simba now, and I'm happy here. You know, football. You need to win every time. It's normal. I have 28 years as a red coach.
Hapa wachezaji hawa wakishuka hapa, huyu ni Kenneth Juma, lakini tunamuona pia Jean Baleke kwa mbali, tunamuona golikipa namba 2 ambaye ni Beno Kakolanya, lakini pia tunamshuhudia hapa golikipa namba 2 wa klabu ya Simba yeye akiwasili hapa. Ni kikosi cha Simba ambacho kinaanza safari kuelekea kule nchini Uganda kwa ajili ya mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Israel Patrick Mwenda yuko hapa, lakini golikipa namba 1 Aishi Salum Manula naye pia tunamshuhudia hapa akiwasili, lakini pia John Rafael Boko yuko hapa, Sawadogo naye yuko hapa, Clatous Chota Chama naye pia yuko hapa. Sawa, bado ni kikosi cha hapa, wachezaji hawa wakishuka hapa. Huyu ni Kenneth Juma, lakini tunamuona pia Jean Baleke kwa mbali, tunamuona golikipa namba 2 ambaye ni Beno Kakolanya, lakini pia tunamshuhudia hapa golikipa namba 2 wa klabu ya Simba yeye akiwasili hapa. Ni kikosi cha Simba ambacho kinaanza safari kuelekea kule nchini Uganda kwa ajili ya mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Israel Patrick Mwenda yuko hapa, lakini golikipa namba 1 Aishi Salum Manula naye pia tunamshuhudia hapa akiwasili, lakini pia John Rafael Boko yuko hapa, Sawadogo naye yuko hapa, Clatous Chota Chama naye pia yuko hapa. Simba yupo hapa, Juma Mgunda naye anaianza safari ya kuelekea kule Uganda kwa ajili ya michezo ya kimataifa. Wako hapa na baadhi ya mashabiki wa Simba wakiwa wanataka kuchukua picha mbili tatu hapa. Hichi ni kikosi cha Simba ambacho kinaanza safari na huyo ni Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene naye anapata picha hapa na baadhi ya mashabiki wa Simba Sports. Bado tutashuhudia wachezaji wengine ambao wanaianza safari. Yuko hapa Joshua Chieng Onyango, Peter Banda pia yuko hapa. Pengine tusikie lolote kutoka kwao. Onyango na yuko hapa. Onyango, habari yako?
Safi baba.
Mzima? Tueleze maandalizi kuelekea kule nchini Uganda.
No comment. No comment.
Talk to your fans, Simba fans.
If I come back, I'll talk.
Okay, thank you. Anazungumza hapo. Yuko pia Peter Banda. Peter, how are you?
I'm good. How about you?
I'm good. Let us talk about the game.
No, that's okay.
Preparation. Sako, how are you?
I'm sorry.
Okay, ni wachezaji hawa wa Simba wanaanza safari hapa kuelekea kule nchini Uganda kwenye mchezo wa kimataifa. Hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo wanakwenda kucheza dhidi ya Vipers ya kule nchini Uganda. Naitwa Zaina Mohamed, Jakiki Voice nyuma ya kamera. Naam, tumeshuhudia hapo kikosi cha Simba Sports kikianza safari hapa jijini Dar es Salaam kuelekea kule Kampala, Uganda kwenye mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Vipers ya kule nchini Uganda. Kocha Robertinho amezungumza hapo namna ambavyo amefanya maandalizi, lakini pia tupata kumsikia Clatous Chota Chama namna ambavyo wanatamani kufanya vizuri ili kurejesha furaha kwa mashabiki wao. Naitwa Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Jackie Voice.